Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo imempendeza Mungu mimi na Rebeka tuje kuongea na kijana wetu mdogo ambaye yuko Tanzania. Atajiintroduce yeye mwenyewe vizuri hapo baadaye. Hebu Rebeka, karibu na wewe ili uweze kumkaribisha kijana wetu aweze kuendelea.
Karibuni sana wapendwa, leo hii ni special, ni Ijumaa special. Maanake mara nyingi vipindi vyetu huwa tunavituma siku ya Jumatatu kama mnavyojua wale ambao mmesubscribe. Leo siku ya Ijumaa huwa tukiwa na wageni maalum ndio huwa tunawafanyia interview alafu tunaituma siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hii ya leo ni ya leo leo, hii haijalala. Kwa hiyo sasa tunapenda kukaribisha kijana wetu kwa jina anaitwa Priscus, lakini atajiintroduce vizuri kabisa, yeye ni nani, amezaliwa wapi na kwa nini tumemuomba aje hapa leo, ana sababu gani? Na tutaangalia jinsi ambavyo Mungu amemsaidia huyu kijana, ana ushuhuda mzuri sana. Karibu sana.
Karibu.
Halo, kwa majina naitwa Priscus Eligi Silayo, nina umri wa miaka 22, nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro.
Una miaka mingapi? 22.
Na miaka
Katika
Miaka mingapi?
22, ndio.
22.
Nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, kijiji cha Kahe, na ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto sita.
Endelea.
Nimekuja mbele yenu kushuhudia kuwa nimemwona Mungu kwa namna kubwa au kwa mara nyingi akinisaidia. Watu wengi huwa wanakata tamaa, anasema labda Mungu
Hayupo.
kwa nini hayupo? Lakini mimi sijakata tamaa eti kwa nini namwomba Mungu hajaniponya, lakini bado Mungu alinifungulia njia.
Kabla hujafika huko nani Priscus, labda watu wajue kwamba kabla haujafika mbali kusema Mungu alikufungulia njia, kwani unasumbuliwa na kitu gani?
Naam. Ndiyo. Sawa.
Unaweza kuambia watu unasumbuliwa na kitu gani? Tatizo ni nini?
Ilikuwa ni 2019 nikiwa shuleni, ndo dalili zilinianza kuchoka, kuvimba, yani nakuwa nachoka hata shuleni nashindwa kwenda kutokana na hali yangu ya kuvimba, kuchoka sana.
Kuchoka.
Kwa hiyo nikawa nimekaa nyumbani kwa muda kutokana na wazazi walikuwa hawana uwezo wa kunipeleka hospitali kubwa. Kwa hiyo napelekwa kliniki hii zahanati na nakuwa natibiwa, lakini naambiwa hamna ugonjwa, labda ni mwili tu umebadilika. Tukawa tunaendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku sasa ikawa nafika sijisikii kula, sijisikii kunywa, sipati usingizi,
Oh.
sipati mkojo kwa 100%. Nikawa nipo nyumbani kama miezi miwili, ndo baadaye.
Ulikuwa form gani wakati huo?
Nilikuwa kidato cha tatu
Okay.
2019. Lakini ikiwa ni nahisi mwezi wa 11 ndio nilipata tatizo, nilianguka. Yani ile ni kama ni kizunguzungu, nikawa nimeanguka, ndo nilikuwa nakaa na bibi. Nilikuwa nakaa na bibi kutokana nyumbani na shuleni palikuwa mbali, kwa hiyo nilikuwa naishi na bibi. Bibi ndo alikuwa ananisomesha. Baada ya pale wakashauri inabidi ndugu wajichange tumpeleke KCMC. Baada ya kupelekwa KCMC wakasema dogo inabidi angaliwe damu. Kweli wakaangalia damu wakakuta damu ni ndogo. Nikawa nimeongezewa damu, maana damu ilikuwa 4.9.
Oh.
Ndio. Nikawa nimeongezewa damu, lakini tukawa tumekaa kama wiki, wanasema mbona bado hali sio nzuri. Ndo madaktari wakaniambia nijielezee ilianzaje, nilikuwa najisikiaje. Kwa hiyo ndo tukaambiwa tufanye vipimo vya figo. Baada ya kufanya nikaambiwa kuwa una tatizo la figo, kwa hiyo inabidi ufanyie kitu kinaitwa dialysis. Lakini nilivyoambiwa hivyo mimi nilidhani labda nafanyiwa siku mbili tatu nirudi nyumbani.
Unapona.
Ndio.
Alafu
Baada ya kufanya mara tatu ndio kweli nikajiona niko sawa. Daktari ndo kanishauri akaniambia hichi ni kitu ambacho ni endelevu, kwa hiyo utafanya kwa uendelevu, labda ufanye upandikizaji. Wakati nikiwa kule ndo nikiwa KCMC kule wakashauri ndugu na familia nzima hawana uwezo wa kumfanyia upandikizaji. Kwa hiyo tukawa tumetafutiwa ndege ya nani, tumetafutiwa msaada kutoka Clouds waturushe ili tuombe msaada. Tukawa tumeomba msaada, hatukupata hela ya kutosha, lakini tukaambiwa tuje Muhimbili, tuje tuanze vipimo huku watu wakiendelea kujichanga. Tukawa tumefika Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya wakasema kuna tatizo kwenye moyo ambalo haliwezi kumfanya kupandikiza, labda atumie dawa kwanza kwa muda, alafu ndio tutafanya tena mpango wa kumpandikiza. Kwa hiyo nikaambiwa inabidi uendelee na dialysis. Kutokana na ile changamoto inabidi uendelee na dialysis kila wiki angalau mbili. Mambo yakawa magumu. Leo nafanya, kesho sifanyi. Lakini kukawa na watu wakawa wananisaidia kidogo kidogo. Kesho wamenisaidia, kesho kutwa wananiambia sina, kwa hiyo inanibidi nikae nyumbani. Kutokana na hali hiyo nikawa muda mwingine napata matatizo, mara leo nimelazwa, kesho sijiwezi. Ndio. Lakini
Naona Priscus amepotea kidogo. Priscus naona amepotea kidogo, ngoja atakaporudi tutaendelea, lakini nilichokuwa nataka kukinani hapa mimi na Joy ambacho tunaweza tukakiona, Joy hata wewe umekiona jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha ya huyu mtoto. Ukiangalia kwamba yeye amezaliwa huko Rombo, wazazi wake hawana uwezo, lakini anafika wapi? Huko KCMC. Mungu anainua watu ambao wamemsaidia. Hajaielezea story yote kubwa, nadhani kwa sababu tulikuwa tumemwambia tuna muda dakika 20, lakini mimi personally niliwahi kukaa naye akaniambia alivyofika kule KCMC wa madaktari wa pale wakawa wamejichangisha, kwa sababu kabla hujafanyiwa dialysis ya kwanza unatakiwa ufanyiwe operation ya kuwekewa mshipa na ni nini mrija wa kufanyia dialysis ya yeye hiyo walijichangisha madaktari. Kwa hiyo hata mimi nilivyomuona mara ya kwanza nikawa nasema I say Mungu anakupenda. Unajua Mungu anavyomuumba mtu, kila mtu anakuja kwa kusudi lake, si ndio? Neno la Mungu sio linatuambia kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikujua. Kwa hiyo ndicho ambacho nakiona. Priscus, umerudi hewani, naomba uendelee. Kwa hiyo unaendelea kuanzia huo mwaka 2019 unakuwa unafanya dialysis, na kama ambavyo ulikuwa unatuelezea jinsi ambavyo kuna changamoto kwa sababu gharama za dialysis ni kubwa, si ndio? Ni bei gani ambazo unahitaji kwa hizo dialysis mbili huko Tanzania?
Na
Nasema ni kiasi gani cha pesa ambacho kinatumika kwa dialysis moja Tanzania?
Kwa kwetu tulikuwa tunatumia hela nyingi sana, ndo maana hata nilishindwa kurudi nyumbani. Lakini baada ya kuja Muhimbili nikawa Serikali wanipunguzie kutokana na ni uduni wa familia na ndugu. Kwa hiyo wakawa wamenipunguzia hadi kiasi cha 40,000.
Hiyo ni dialysis moja.
Hiyo ni
Kwa hiyo ina maana kwa wiki unahitaji kama 80,000, si ndio? Kwa ajili ya dialysis.
Kwa ajili ya dialysis. Na pia kuna sindano
ambayo nayo tukiangalia na kuna dawa ambazo unatakiwa vile vile ulipiwe, si ndio?
Kuna dawa inabidi nilipiwe ambazo kwa mwezi ni 83,000. Ambayo hiyo sindano ni kwa ajili ya damu ambayo ni lazima kila ukitoka dialysis uchome. Ndio.
Kwa hiyo gharama ukiangalia, kusema ukweli, gharama ni kubwa, na hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba umepata angalau hilo punguzo, kwa sababu kwa kawaida mimi nilienda mwaka jana Tanzania hospitali nilikuwa nafanya, walikuwa wanafanya 300,000 kwa session moja. Sasa unaweza ukaangalia hata kwa hiyo 40,000 kwa mtu kama Priscus ambaye familia yake hata kwa sasa hivi hawana mchango mkubwa kwenye matibabu yake, wako wao bado huko kijijini, yeye anakaa Dar kwa ajili ya Muhimbili amepata discount. Unaweza kuangalia, lakini Joy, mimi nachoshangaa Mungu ni jinsi Mungu ambavyo anaweza kutupitisha kwenye moto, lakini ule moto usikuunguze. Si ndio neno la Mungu linavyotuambia?
Ya, na kikubwa kwanza kabla hata hatujaenda mbali, kwanza nataka kumwambia Priscus kwamba unajua wewe at least umejua kwamba ni Mungu ambaye amekuwezesha kukufikisha hapo ulipo. Na ni Mungu kweli anakuinulia watu ambao ninaamini labda ni watu usio hata wafahamu, ambao sio ndugu zako, kwa sababu umesema ndugu zako hawana uwezo, sio? Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ni kwamba kumbe Mungu anaweza. Kumbe zaidi ya Mungu hata kuweza kukuinulia watu wakakusaidia, Mungu anaweza kukuponya pia. Ninachoamini mimi ni imani tu. Eh? Umenifurahisha sana ulipoanza kuongea ukasema unashauri mtu asikate tamaa. Umeona? Wewe ni mtoto mdogo sana, lakini kwa kujua kwamba hujakata tamaa na usikate tamaa, kwa sababu nilisikia mtu mmoja alikuwa anahubiri ikanipa moyo sana. Akasema ukiona mtoto au mtu fulani amepata tatizo kubwa maishani, ujue ana kitu fulani moyoni mwake au katika maisha yake ambacho Mungu anakijua na shetani amekijua. Kwa hiyo shetani anakuwa anajaribu kutaka kama kukipiga kile kitu. Lakini sasa ukishakuwa na Mungu usiache kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu hashindi. Leo hii unaweza ukaona kwamba unahangaika, unateseka, lakini yote ni mapito tu, huwa yanafika sehemu yanakwisha. Hata kama ni kupona, ni kuumwa, huwa inafika sehemu Mungu anaponya, kwa sababu Mungu hashindi kuponya chochote Kristo. Umeona eh?
Kabisa.
Kwa hiyo nzuri ni kwamba wewe, nafikiri ushuhuda wako mkubwa sana ambao kweli umemwona Mungu ni kwamba Mungu bado amekuweka. Ni umesema tangu 2019, 2019, si ndio? Kwa hiyo 2019 kuna 20, 21, 22, 23, miaka 4, karibu tunaenda mwaka wa 5. Kwa hiyo bado unaweza kuona kwamba unahangaika, lakini kwa kusema kweli bado Mungu yuko na wewe, si ndio? Mungu anakulinda, Mungu anakutunza. Eh? Ni kweli unaweza kuwa unaishi maisha ambayo sasa hivi unaona sio ile standard ambayo inatakiwa, lakini siku zote ukikaa na yeyote ambaye anaweza kuwa na tatizo kama la kwako, ni kumwambia tu Mungu kwamba wewe Mungu ambaye unaweza kuponya, niponye, kwa sababu Mungu anaweza kuponya. Na Mungu huwa anaruhusu mara nyingine hivi vitu vyote kwa sababu tu. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kweli serikali na yenyewe tunasema asante kwa serikali kama imeweza kukupunguzia hiyo 40,000 per session, ambao labda ukipiga mpaka na sindano na hizo dawa na nini, labda inakuja labda ni kama 50 per session ya, lakini bado tukiangalia ni kwamba kweli Mungu bado ameendelea kufanya hata kwenye hivyo vitu, na mimi naamini kwamba bado Mungu anaweza kufanya. Lakini kikubwa ambacho mimi naamini kwamba yani nataka tuweke imani pamoja ili siku moja tukija tena kwenye grupu hii au kwenye video, yeah.
Hapo pana kelele.
Yuko
Ni nini? Kuna kwaya?
Kuna watu wanaimba nafikiri sehemu.
Ni kule juu msikitini.
Basi Hamna neno, tunakaribia kumaliza lakini. Kwa hiyo
Tunamalizia kumaliza.
kikubwa Priscus, mimi nakuomba tu uendelee kujipa moyo, usikate tamaa kama ambavyo umesema umewambia watu usikate tamaa, na kweli watu usikate tamaa.
Ndio mama. Ndio.
Mimi naamini tu tutakutana tena hapa kwenye YouTube au kama tutakutana Tanzania au ndio utakuwa umekuja huku ambapo tuko wengine, lakini at least tunaweza tukaongea kitu kingine, kwa sababu Mungu ni mwema.
Ndio mama.
Sawa.
Amen. Amen.
Ndio mama.
Kabla hujamaliza Priscus, mi nataka yani uzungumze kitu ambacho unaweza ukamtia mtu moyo, kwa sababu wewe umepita katika mapito katika umri mdogo, lakini unaonekana umesimama. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri mtu mwingine ambaye anajiangalia, anajionea huruma, anaona anapita, anaweza hata akajiuliza akauliza, Mungu, mimi kwa nini hivi? Wewe unaweza ukamwambiaje kama kijana mdogo? Kwa sababu saa nyingine tukiongea sisi mtu anaweza kusema ah, wewe unasema tu, hebu ongea wewe kijana wetu.
Mama, Mungu hawezi kutuacha, lakini inategemea. Unakuta kuna mtu anapita kwenye changamoto kubwa, lakini kumbe Mungu kuna kitu anataka kufundisha kwenye maisha. Kwa hiyo tusikate tamaa, Mungu anaweza akakuletea yani pigo kubwa ambalo litakufanya wewe utetereke, lakini ukimwamini bado kila kitu kinawezekana. Maana mimi mwanzoni kipindi naanza nilikuwa nimekata tamaa, yani nahisi mimi ni wakufa tu, lakini bado nikaja kuamini kuwa Mungu anaweza kufanya kitu.
Amen, amen.
Kama alinitoa kijijini kunileta Dar es Salaam, Mungu bado yupo pamoja na mimi.
Amen. Amen.
Sana.
Amen. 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 Na kama Joy alivyosema, sio tu Mungu kwamba amekuleta Dar es Salaam, Mungu atakuponya. Unachotakiwa ni kuamini, wewe uamini na sisi tunaamini pamoja na wewe, kwa sababu Mungu alisema wawili au watatu wakiomba kwa jina langu mimi nipo.
Amen.
Na kwa sababu tupo wawili au watatu, tunaomba na tunaendelea kukuombea. Tunakushukuru sana, tunajua mahali ulipo leo ni changamoto. Priscus alikuwa kwenye dialysis leo toka asubuhi. Kwa hiyo tulikuwa tumejaribu kumrekodi akiwa hospitalini ikashindikana. Kwa hapo tu tumemwomba ndio amemaliza hapo dialysis ametoka, yuko nje Muhimbili hapo ndio pana makelele namna hiyo mnaotusikiliza. Lakini huyu ni kijana ambaye Mungu atakubariki sana kama na wewe utaguswa ukisikia historia yake, ukasikia mapito anayoyapita, ukaona kwamba labda kuna namna unaweza kumsaidia. Kama tunavyosema, misaada saa nyingine sio hela tu, hata kumwambia Priscus unaendeleaje nao ni msaada, si ndio? Au kukuombea mtu kukuombea, basi mkumbukeni basi kwenye sala zetu, kwenye maombi yetu, tuwe tunamkumbuka tunapoomba, tumwombee Priscus, Mungu amponye ili na yeye arudi katika maisha yake.
Ndio mama.
Ni kijana mdogo ambaye alikuwa hata hajamaliza form 4 tena kumalizia form 4 yake, lakini tunajua Mungu ana kusudi na wewe. Mungu akubariki sana na asante sana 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 kwa kuja leo kwetu.
Amina mama.
Amina Priscus, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Na mimi naendelea kukurudishia neno lile lile ulilolisema, usikate tamaa ya na kikubwa uendelee kumwomba Mungu tu siku zote kwamba Mungu, wewe ndio una maisha yangu, nisaidie.
Amina.
Mungu atakusaidia kwa njia yoyote. Kwa hiyo bado kama alivyosema Rebeka kwamba kama kuna mwingine ambaye unaweza ukaguswa ukataka kumsaidia, hata kama ni dialysis moja, mbili, tatu kwa kipindi ambacho umemuona hivi, tunajua amechoka kweli, kwa sababu ni kweli ametoka kwenye treatment sasa hivi, lakini utakapoweza basi, ambao mnatufahamu mnaweza kuwasiliana na sisi, tunaweza tukawapa namba yake direct, lakini vinginevyo tunaweza tukaiweka pia namba yake kwenye nini, kwenye chat. Kwa hiyo atakayetaka kumsaidia au anaweza kutaka kumsaidia, msaidie na Mungu atakubariki kwa njia yoyote. Kwa walio Tanzania ni vizuri mara nyingine tukumcheki, kwa sababu ni mtoto ambaye anakaa peke yake, wazazi wako kijijini, hamna anayemsaidia. Kwa hiyo hata kuna mwingine tunaweza hata kumtumia message kumwambia umeamkaje leo, ninapendezwa na Mungu atakubariki. Kwa hiyo Priscus, mimi nataka tu kukwambia endelea kujipa moyo.
Amen.
Mungu yupo, Mungu hajawahi kushindwa, na Mungu anakupenda na Mungu atakuponya endapo utaamini tu. Kwa hiyo Mungu awabariki na Mungu akubariki.
Amen.
Amina.
Naamini tutaongea siku nyingine ukiwa uko vizuri zaidi.
Utatupa ushuhuda mkubwa siku nyingine. Kwa mapenzi ya Mungu tunaamini ipo siku utakuja utasema, wow, jamani, ndio mimi hapa, Mungu amefanya kile ambacho alikusudia katika maisha yangu. Amen.
Amina mama.
Asanteni sana wapendwa, tunamalizia hapo, tunaomba msiache kusubscribe.
Barikiwe.
Joy, Joy malizia.
Msiache kusubscribe, kushare, yeah, na pia kuwapa na wengine at least ili umuone Mungu kwamba Mungu anaweza akamlinda mtu akamtunza mtu bila hata kuwa anatunzwa na ndugu zake, kitu ambacho ukikiangalia kibinadamu ni kigumu, lakini Mungu anaweza, na ninaamini Mungu atainua watu wengi zaidi wa kusimama pamoja na wewe. Mungu awabariki.
Amen.
Bye bye.
Amen. Aya, asanteni.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haya, mbarikiwe sana.